Tunaanza saving. Ukitaka kujoin utawekwa kwa group, tutaanza pole pole tukisave towards that mwaka ujao. Basi nikisema maneno hayo, wacha niseme pia tumekuja kufika ya kwamba last week tume celebrate ama tumesherehekea miaka yetu miwili
Ya kuwa kama Mavuno Mombasa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na kusherehekea kama watu ambao wamekuwa kwa pamoja kwa miaka miwili inamaanisha kitu kimoja, ya kwamba tumekomaa sasa, sisi si watoto tena. Hiyo ni kitu ya kwanza. Birthday inakuja sikukumbusha ya kwamba sasa hauko ile miaka ulikuwa, umefika miaka ingine, sasa anza kubehave kama miaka hiyo imekuja. Ndio birthday inakujanga. Na anniversary pia zinakuja kukukumbusha ya kwamba sasa hamko pale mlikuwa, sasa mmefika kiwango kingine. Kwa hivyo Mombasa, Mavuno Mombasa sasa si watoto tena. Siuangalie mwenzako mwambie sasa si watoto tena sisi. Mwambie sisi hiyo anniversary ilitukumbusha kwamba sisi si watoto tena. Kitu ya pili anniversary ilifanya kwa kwamba sasa sisi sasa ni familia. Kama tulicelebrate ya kwamba na wewe mwaka wa kwanza na nimekuja mwaka wa pili tumefanya sherehe na wewe, ni kumaanisha wewe ni jamii, ni mmoja wa familia yetu. Na kwa hivyo sasa kuna mambo tunaweza kukwambia kama baba bila kukuogopa. Halo. Sasa kuna kitu tunaweza kukwambia kama ndugu yetu bila kukuogopa kwa sababu wewe ni wetu. So ukiona tumekwambia kitu kwa njia ambayo hatukuwa tunakwambia, tulikuwa tunadhania si wetu wewe, lakini sasa vile tumegundua wewe ni wetu, tutakwambia maneno ngumu ngumu. So tutakwambia maneno ngumu ngumu kiasi sahihi, kwa sababu tumejua wewe ni ndugu yetu na dada yetu, hatukuogopi, wewe uko katika jamii yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaelewana? Sijaanza kuhubiri, nasema tu anniversary imetufikisha hapo. Hapo ndipo anniversary imetufikisha. Ya kwamba sasa tu familia na tunaweza kukwambia mambo magumu magumu. Mwenye kutuongoza kwa maombi akasema ya kwamba tusiwe watoto tu, tuwe tunakula mpaka nyama za kiroho. Sasa kuna mambo tutakwambia ambayo ni ya nyama. Sasa hiyo tulikuwa tunakwambia ya maziwa, ulikuwa mtoto mwaka mmoja, miaka miwili hujaanza kutembea. Sasa unatembea, tutakwambia maneno gumu gumu kiasi kuanzia sasa na kuendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tutakwambia maneno gumu gumu kiasi kwa sababu sasa tumekomaa pamoja, wewe ni wa jamii, hatuogopi. Sasa unaweza toroka, utoroke uende wapi? Sasa hiyo tulikuwa tunaogopa ya kwamba umekuja kutembea unaweza enda. Sasa hii tumejua umekuja kukaa. So tutakwambia yote na bado utatulia, utakaa mahali hapa kwa sababu wewe ni wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni maneno ya anniversary. Karibu katika mwezi wa saba, ndio tu katika wiki ya kwanza ya mwezi wa saba, na mwezi huu wa saba tunaongea katika imani ambayo isiyo. Tumeanza leo kwangu kusimama hapa, tumeanza msururu wa mafundisho mapya ya imani isiyotingizika, kwa sababu hili ndilo somo letu la mwaka huu, ama dhimu yetu ya mwaka huu, imani isiyotingizika. Na kwa hivyo tunakuja kuitilia mkazo katika mafundisho yote ambayo tutakuwa na, hii ndio itakuwa inatilia mkazo dhimu yetu ya imani ambayo haiwezi kutingizika, unshakeable faith. Ndio tunaanza nayo misururu ya mafundisho kwa siku ya leo. Na kwa hivyo yote ambayo tunaongea leo na mwezi huu, nikianza mimi na wengine wakinifuata baadaye, itakuwa kwamba ni imani ambayo haiwezi tikisika, ni imani ambayo itasimama majaribio yote, ni imani ambayo itasimama bahari yote ikichafuka, ni imani ambayo itasimama mambo yote yakiwa magumu, ni imani ambayo utasimama ndani ya Mungu na kutangaza ya kwamba wewe ni wake pasipo kuanguka, pasipo kutikizwa na chochote, kwa sababu Mungu aliyeanza kazi njema ndani yako ni yeye atakuja kuimalizia. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo tunaanza kufanya introduction, na introduction yetu iko katika neno ambalo la Mungu tunalijua katika Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wake wa 58, nayo inasema vipi? Si Kiswahili ni ngumu. Hii Kiswahili ni ngumu bwana. Ndio mchungaji anawatetea anasema Kiswahili ni ngumu. Basi wapendwa, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisikike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mnajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi ndugu zangu wapendwa, Paulo Paulo anasema basi ndugu zangu wapendwa, amemaanisha ya kwamba tumekuwa, hatukuwa tukijuana, sikuwa nikiwaita ndugu, nilikuwa nikiwaita majina mengine, lakini sasa ndugu zangu katika Bwana, simameni imara, simameni imara, muimarike, ama simama imara, muimarike, msitikizike na chochote. Kwa hivyo anamaanisha, na mchungaji Pastor Emma amekuwa akituambia na Pastor Martin amekuwa akituambia ya kwamba ni kumaanisha kuna vitu ambazo zinaweza kuja sitikiza imani yetu. Kuna mambo ambayo yatakuja, kuna vitu ambavyo vitakuja sikijaribu, kile zinajaribu ni kutikiza imani yetu, ni kuangalia tumesimama wapi. Pale mahali ambapo unasimama ukikiri imani yako, unasimamia pande gani? Ni ambapo umesimama kwenye mchanga ama umejengwa kwenye mwamba, na mwamba wetu ni Kristo Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwamba wetu ni Kristo Yesu, ambayo hata katika wakati wake wa kwenda kwa msalaba hakutikizwa na kifo, hakukiogopa kifo, kwa sababu alijua kifo ni njia ya kufungulia watu wa Mungu wakaingie katika uungu na wakaingie katika kusimama na kusema ya kwamba sisi hata vita vikuje, tumesimama juu ya mwamba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo yao mambo ambayo unayapitia yanakuja kukujaribu umesimama wapi. Lakini Paulo anaendelea kusema ya kwamba basi msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana, ama mkazidi sana kusimama ndani ya Bwana siku zote, kwa maana mnajua mateso ama kazi zetu ambazo tunazifanya ndani ya Bwana sio bure. Hizi kazi sio bure. Kuna mwenye kazi ambaye ametuitia, kuna mwenye ambaye ametuita katika wokovu huu, na yeye mwenyewe aliyetuita atakuja, atatusimamisha. Ndio Yakobo anasema ya kwamba basi kwake yeye ambaye anaweza kutusimamisha mpaka siku yake hiyo ya kiyama, iwe utukufu, heshima na baraka zote. Yeye ndiye peke yake anaweza kutusimamisha mpaka siku hiyo ya mwisho, na yeye ndiyo imani yetu, ndiye tumeamini ndani yake. Na katika Biblia tunaweza angalia watu wengi sana ambao walisimama katika imani bila kutisikika, ambapo walisimama na kupigana na wakasema. Paulo mwenyewe akimwandikia Timotheo anasema ya kwamba sasa mimi nimepigana vita vyema vya imani. Ni kama ya kwamba ni mvinyo ambao unamwagwa kwa kutolewa ibada, lakini nimepigana vita vyema, nimesimama. Anamwambia Timotheo, na sasa mbele yangu kumewekwa taji ya uzima wa milele ambao ni ahadi ya Kristo kwa wale wote ambao wanampenda na wanamwamini, si kwake peke yake. Yeye alisimama akasema, nimepigana vita vyema ndani ya Kristo. Hey. Naona kuna watu walishika kitu, lakini ilikuwa hey, hey. Si hey. Wacha tu achane na hii habari ya Nairobi. Hawa watu ni wa Mombasa. Yeah? Hawa ni wa Mombasa, hawa wachana hao, wacha wakae hivyo tu. Lakini sasa Paulo anasema nimepigana, ila kupatia nafasi ya kusema ya kwamba pia wewe ukifika mwisho utasema nimepigana vita vyema vya imani, na hata sasa mbele yangu kumewekwa taji ya uzima ambao Kristo aliwaahidi wote ambao wako ndani yake na wamekubali kuingia ndani. Ni wewe Paulo anaongelelea, anasema ya kwamba pia mimi nimeingia, nimepigana vita vyema vya imani. So nikasema kuna watu wengi sana ambao tunaweza angalia walisimama katika imani, lakini leo nimechagua ya kwamba katika Mathayo 15 kuanzia mstari wa 20 kwanza inasema namna hii. Mathayo 15, sorry, mstari wake wa 21 inasema, Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Yesu amekuwa akiongea na Mafarisayo na Masadukayo akiwafundisha ya kwamba kile ambacho kinaharibu mtu ilikuwa ni doctrine ya kile kinaharibu mtu, si kile ambao wanakula, lakini ni kile kitu katika roho yake. Lakini hapa anabadilisha topic, inasema akaondoka akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Tuendelee. Natazama mwanamke Mkanaani wa mipaka ile akatokea, akampasia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, muache aende zake, kwa kuwa anaendelea kutupigia makelele nyuma yetu. Akajibu akisema, sikutumwa ila kwa Kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tuendelee. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kuitwaa chakula cha watoto na kuwapatia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makobo yakianguka mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu siku ile. Bwana Yesu asifiwe. Wacha, unajua mchungaji wetu Papa Jemo anatufundishanga soma Biblia na imagination. Hapa kuna mama ni wa kabila ambalo si la Kiyahudi, na ana mtoto ambaye ni mgonjwa na amesemekana ya kwamba ameingiliwa na pepo. Kufika hapo inakuletea picha nyingi sana. Mama ameenda kwa madaktari wengi ili igundulike ya kwamba hii ni pepo inakuanga kwa mtoto. Mtu kuwa ameenda kwa madaktari akidhania ni homa, akidhania ni malaria, akidhania ni ugonjwa mwingine wowote. Madaktari wanasema tumepima vipimo vyote, mtoto wako si mgonjwa, enda kwa mchungaji wako. Hizo kesi zinafanyikanga, mtu anakwambia, daktari anakwambia watu tumejaribu hii, enda kwa mchungaji ama enda kwa wanao kuombea. Sasa mama ametumia pesa zake, ameenda kwa watibabu wote ambao wako katika nchi ya kwao, lakini wamemwambia mama, pesa hii haiwezi kukusaidia, mtoto wako si mgonjwa, hili ni pepo liko ndani yako, kiliko ndani yake ni kikubwa kuliko madawa zetu sisi, hatuwezi kukutibia huyu mtoto. Kwa hivyo enda ukatafute msaada kwa nao kuombea. Sasa shida inaanza ya kwamba akiuliza anaambiwa ya kwamba mtu ambaye anadili na mambo kama haya anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Daudi. Lakini shida zake zinaanza hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Shida zake zinaanza anapojua tabu yake itaishia wapi, kwa sababu kitu ya kwanza ni Mkanani, na Wakanani hawaongei na Wayahudi, na ameahidiwa ya kwamba uponyaji wake unaweza toka kwa Yesu Kristo peke yake. Wewe unajua hauchukulii vigumu, lakini leo imagine ya kwamba unaambiwa shida ambayo inasumbua mtu wako inaweza toka tu kwa imamu. Ati unaona ule mtu anaendaga pale msikitini ndiye amebeba shida, yeye ndiye. Ama uambiwe shida yako itatatuliwa na mganga, wewe sasa. Hey. Sasa shida zake zilianzia hapo, kwa sababu anajua tiba iko wapi, lakini hao watu hata hawaongeleshanangi, si kwenda kuuliza msaada, hata salamu hawapeanangi. Wayahudi na Wakanani hawaongei. Hawa walichukua nchi ya hawa, hawa wametetea hata leo Gaza. Kwani shida ni nini? Ni hiyo hiyo, kwa sababu hawa wanasemekana walichukua nchi hawa wengine. Kwa hivyo hakuna kuongea, hakuna kujibizana kati yao. Angalikisha sasa, katika hiyo desturi anatumwa, wamama hawaongeleshi wazee. Yeah? Sasa hauwezi enda tu uitane Yesu, hauna ruhusa ya kuita mwanaume katika desturi hiyo. Na kisha sasa kwanza hamuongeleshani, na kisha kwa desturi yao hawezi itwa na mwanamke, na mtoto ni mgonjwa, na dawa ni Yesu. Haleluya! Dawa ya peke yake ni Yesu. Wacha nikwambie kitu kimoja, wamama katika Biblia wamekuja kwa Yesu. Kumekuja mwanamke, tumeongea habari ya Yesu na mwanamke katika Yohana 4 ambayo ameenda kwa Yesu, lakini si yeye alienda kwa Yesu, ni Yesu alienda kwake kisimani. Huyu ni Msamaria. Yesu alipomuongelesha, hata yeye alimwambia wewe unafanya makosa kwa sababu sisi na nyinyi hatuongeangi, hatutangamani, hatutangamani kabisa. Unakuja kwangu kwa nini? Hiyo ni mwanamke wa kwanza katika Biblia ambaye anaenda kwa Yesu. Yaani Yesu anaenda kwake, si yeye alikuja kwa Yesu, ni Yesu ameenda kwake. Nataka nikuonyeshe zile matangamano Yesu alifanya na wanawake katika Biblia. Ni huyo ambaye alikuwa ni Msamaria, akamwambia kwanza kaa hapo kando, sisi na nyinyi hatutangamani.
Hatuwezi fanya mambo kwa pamoja. Na story hiyo unaweza isoma katika Yohana, katika Yohana 4. Unaona ya kwamba Yesu alisaidia yule mama, lakini ni baada ya kuongea muda mrefu. Kuna yule mwingine alikuja akaguza pindo ya nguo yake katika Yohana 5 akienda kwa Jairus mtoto, lakini yule alikuwa Myahudi na alikuwa jua sheria, lakini alienda kwa sirisiri, hakuongea. Alienda tu sirisiri akaguza pindo ya nguo na akaanza kupona, kwa sababu yeye alijua desturi ya Kiyahudi, hatuongei hata tukitafuta msaada, tunaenda tunaguza na tunarudi tunaenda. Na alikuwa zake akienda, Yesu akasema kuna mtu amemguza. Wanafunzi wakaanza kuuliza nani katika changamano hili la watu hao wote ambao amekuguza. Yesu akasema nimesikia nguvu zimetoka ndani yangu, lakini huyu amejileta Mkanaani na anaitania kule. Mwana ndio Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakamwambia mwambie aende. Na Yesu kwanza akajibu akasema, hakusema yule mama akisikia, lakini anaambia wanafunzi mimi sikutumwa kwa yeye. Ama sivyo Biblia imesema ya kwamba mimi sikutumwa ila kwa kondoo wa Israeli ambao walikuwa wamepotea. Yeye anaambia wanafunzi, anawaambia kwa hivyo sitaongea na yule mama kwa sababu kuja kwangu kulikuwa kwa kondoo wa Israeli ambao walipotea. Lakini mama yuko pale amesimama, anajua jibu lake ni Yesu mwana wa Daudi. Jina la Bwana libarikiwe. Anajua ya kwamba nikitoka hapa bila kuongea na yule mtu, shida zangu zitaendelea. Imani yake haitikizwi, kwa sababu sasa wanafunzi wanapokuja kumwambia Bwana Yesu tuondolee, nadhania wamejaribu kumuondoka, akamwambia mimi sikuja kwenu. Ona, anaambia Peter, Peter, mimi hata sikujui na sikuja kwako, nimekuja kwa yule. Yule amekataa kuniongelesha, nimekuja kwa yule. Na nitatoka hapa akiongea lolote atakalosema, nitakuwa uponyaji wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye akiongea ndio nitaondoka niende. Atakaponena neno ndio nitapata msaada wangu, ndio nitatoka, liwe neno mzuri ama neno baya, lakini nataka tuongee na yeye ana kwa ana, tujibizane, kwa sababu kile kimenitoa kule nimetoka, nimekuja kuongea na yule. Nyinyi niwacheni. Ambia mtu niache. Si hivyo unamwambia, mwambie niache. Mwambie niache tu niende, kwa sababu shida zangu hazikuhusu sana. Mimi nina haja na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana yeye akiongea, hata nani mwingine aongee, mimi nitakuwa nimepona. Bwana asifiwe. Unione baada ya ibada, nijue kama ni wazimu ama ni kununua. Ama sasa tukiongea tutajua ni kununulia soda ama ni wazimu ulikuwa. So yeye anasema wewe wanafunzi, mpaka imebidi waende wamwambie Yesu, tunyamazie huyu, tuondolee, kwa sababu hautakuwa na imani, kwa sababu anatupigia kelele. Mwambie mwenzako nitapiga piga hii kelele. Hii kelele. Nitapiga piga hii kelele kwa sababu wewe unaiona ni kelele, lakini mimi ninajua ninachotafuta kwa yule mtu. Na kwa hivyo alipopatiwa nafasi ya kusimama akasema, akaenda kwa Yesu. Yesu Kristo, katika Biblia kuna watu waliongelesha vibaya sana, lakini walikuwa wamekosea. Mmoja ni Herod, kwa maana alienda akaambiwa, wanafunzi wake wakakuja wakamwambia, yani si wale 12, wale wengine walikuwa wanamfuata wakamwambia Herod anakutafuta. Akasema endeni mumwambie huyo bweha, niko hapa nikihubiri leo na kesho na kesho, kisha nitaenda kule kwingine nikahubiri. Bweha akaenda akaambiwa. Unaona, Yesu ameongea vibaya, lakini yule alikuwa amekosea. Na kuna wakati ule amekuta watu wakiuza katika hekalu, akatengeneza kiboko akawachapa, akawaambia nyinyi wakora, nani aliwaambia nyumba yangu itafanya mahali pa soko, itakuwa nyumba ya ibada ya Mungu wangu? Hizo ni sehemu mbili ambazo ameongea vibaya kwa watu ambao walimuongelesha vibaya. Huyo hajamuongelesha vibaya, lakini amemwambia hii kile ambacho nicho lako si chako, lakini ni siwezi chukua chakula za watoto.
Niwatupie mbwa. Mama ameitwa mbwa. Sema hey! Mama ameitwa mbwa, lakini haikumstua. Anasema wewe niite, wewe niambie, wewe ongea, lakini wewe bado ndio uko na jibu yangu. Praise the name of the Lord. Yaani wewe sema yale yote ambayo utataka kusema, lakini kuna kitu utaongea. Akamwambia ndio, si vyema kuchukua hicho chakula ukipatiane kwa chakula cha watoto, ukipatiane kwa mbwa, lakini mbwa pia hula makoko yakianguka chini ya meza. Hiyo ikabadilisha kila kitu Yesu alichokuwa anataka kuongea. Akasema sasa kwa imani yako enenda, mtoto wako amepona. Jina la Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Enenda, mtoto wako amepona. Imani ambayo focus yake iko kwa mwenye kupatiana. Haangalii wengine wanasema nini, hatazamei wengine ama njia imefungika namna gani. Kwa maana pale kuna watu wengi wanampinga kwanza, watu wao wakijua ameenda kwa Myahudi kutafuta uponyaji atakuwa kwa shida. Wayahudi wenyewe ambao wako pale, mitume wa Yesu wanasema anatupigia kelele. Mwenye kumponya anamwambia hii chakula si yako, wewe ni mbwa, hii chakula si yako, hii ni ya watoto. Lakini anasema hata hao mbwa hula makoko yanapoanguka. Sirudi hapa bila wewe kuongea neno la baraka juu ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Imani ambayo inajua ya kwamba hapa ndipo, hakuna kwingine nalenga, sina A na B na C na D, nina A peke yake, na anaitwa Kristo mwana wake Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama alikuwa na nafasi nyingi sana za kuweza kurejea nyuma, alikuwa na nafasi za kutosha kusema ya kwamba yametosha, mimi sitaweza kuvumilia matusi haya, sitaweza kuvumilia ninapoambiwa na wanafunzi hawa wa Kristo, mimi sitaweza kustahili maneno haya ambayo yanakuja kinyume na mimi. Lakini yeye alistahimili yote kwa sababu alijua ya kwamba kile ambapo anakitafuta kiko ndani ya huyo Yesu Kristo mwana wa Daudi. Na basi akalenga hapo akisema ni hapa naenda. Sisi tuko hapa, sijui matatizo gani yamekugonga ama vitu gani ambazo zimekuzuia ya kwamba usiutafute uso wa Kristo, na unazo sababu nyingi za kutosha, na unakataa kila siku kwenda kwake kutafuta suluhisho. Na kuna mambo mengi unasikia kutoka kwa watu ambao wamekuzuia na kukuzunguka, na kuna wengine ambao wameficha jibu lako. Lakini nasema leo, jua jibu lako liko kwa Mungu, na ukienda kwake atakuongelesha neno hata kama kuna watu wamekuzunguka. Jina Bwana Yesu isifiwe. Kuna hadithi ambayo moja iko katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wake wa 4, ukianzia hapo mstari wa 20 kwenda chini. Tuliisoma wakati ambapo tulikuwa tunasoma habari ya kuning'inia kwa kamba, lakini hatukufikisha hapa. Inasema ya kwamba ule mtoto aliyezaliwa na ule mwanamke Msunami, siku moja akaenda kwa babake shambani, na akiwa shambani kwa na baba yake, baba yake akamguza, akasikia kwamba sifa zimeanza kupanda, akasema chukua huyu mtoto mpelekee mamake. Na alipoletewa kwake kwa mamake, akaenda, Biblia inasema ya kwamba akamwekelea magotini mwake akalala mpaka ilipofikia saa 6 mchana akafa. Na mama akamchukua akampeleka katika nyumba ambayo walikuwa wamejengea mtumishi wa Mungu Elisha, akamwekelea pale kwenye kitanda. Akaita mume wake akamwambia, niandalie punda, ninataka kwenda kwa mtumishi wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba bwanake akamuuliza, unaenda kwake kufanya nini? Na si hakuna sherehe, hakuna ambapo ni ceremony yoyote inafanyika, si katikati ya mwezi, si mwisho wa mwezi, unaenda kwake kufanya nini? Akamwambia, wewe niandalie punda, nina haja naye. Na basi akiwa mbali, akienda kufika kwa mtumishi wa Mungu, Elisha anamuona, anamwambia ule anakaa, anaambia Gehazi, huyu anakaa kama ule mama Mshunami. Hebu enda ukakutana naye ukamuulize kuna shida nyumbani. Mama akasema hakuna. Mtoto ni mzima. Mtoto akasema, mama akasema ni mzima. Na kuna shida gani? Hakuna. Gehazi akarudi akasema mambo yote, anasema mambo yote ni sawa, hakuna kitu kibaya. Lakini Gehazi akirudi tu hivyo, mama akafika. Akapiga magoti kwa mtumishi wa Mungu akamshika miguu. Gehazi akienda kumuondoa, Elisha akamwambia wachana naye, kwa sababu kuna kitu ambacho kimefanyika kwake na Mungu hajaniambia. Alisema maneno haya tu, mimi sikukuuliza mtoto. Na Gehazi hapo macho yake ikafunguka akajua mtoto Elisha macho yake ikafunguka akajua kwamba mtoto amekufa. Lakini ona imani ya mama. Mama anajua kitu kimoja, ya kwamba ule ambaye alitangaza mtoto juu ya maisha yake ndio anaweza tangaza uhai juu ya mtoto huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Yeye anamjua Gehazi, alimuona, lakini siku ya leo anamjua mume wake, amekaa naye miaka mingi, lakini amemjua, amemwambia mke wake, mume wake hakuna shida, hata hajamwambia mtoto amekufa, kwa sababu anajua aliyetangaza mwana juu yangu anaitwa Elisha, na yeye peke yake ndiye anaweza tangaza uhai juu ya mtoto huyo. Praise the name of the Lord. Mavuno Mombasa, nakwambia hivi, somo letu la kwanza, sahau maneno yote, lakini jua hivi ya kwamba vitu vyote ambavyo tuko nazo zinatoka kwa Mungu. Sijui kama Oscar leo yuko peke yake, wenzake wote waliachwa Nairobi, ameweza kutranslate. Kila kitu ambacho tuko nacho kinatoka kwa Bwana. Hiyo ndio somo la kwanza. Kitu chote ambacho tuko nacho kinatoka kwa Bwana. Hakuna kitu ambacho unacho hakija, kila kitu chochote unacho kimetoka kwa Mungu, ni cha Mungu. Point number 2, lolote ambalo unalihitaji liko kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Lolote, chochote ambacho unakihitaji kiko kwa Mungu. Mungu anacho kila kitu unachokihitaji. Chochote. Wacha nikwambie, Chebet hapa, dada yetu Chebet hapa amekuja akatuongoza na maombi. Na alipokuwa akisema to confess, mimi nikasikia kwamba mimi ni mwenye dhambi kabisa. Kwa sababu alipoanza kuongea habari ya kutoamini, saa ingine tunaona shida yetu ni kubwa sana ya kwamba kama Mungu hawezi elewa. Wacha nikupatie shida yako ya pesa. Unadhania ya kwamba wewe kwa sababu uko broke, Mungu ni broke. No, hiyo ndio kufikiria kwenyu. Na kufikiria kwangu nilipokuwa nikifikiria, kwa sababu mbona sisemi? Mbona simwambii Mungu, huwezi kuwa Mungu nina deni ya milioni? Kwa sababu unadhania vile wewe uko broke, Mungu yuko broke namna hiyo. Hauamini ya kwamba ana pesa za kutosha. Nimekuja kukwambia kwamba chochote unachohitaji siku ya leo kiko kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Na haswa katika mambo ya pesa, pesa yoyote ambayo unahitaji leo, kwanza ya kulipa mikopo, Mungu anayo. Bwana asifiwe. Hii sasa ni unabii natoa. Pesa yote unayohitaji ya kulipa mikopo yako Mungu anayo. Shida ni kwamba hauamini. Wewe unaona Mungu ni broke kama wewe. Yaani unaona kama Mungu ni bado. Sisi ukiongea habari ya brokenness, yani ya kukosa pesa, hata Mungu unamwekaga katika hiyo hesabu. Sisi tumekosa pesa, unaweka Mungu wako hapo. Mungu hayuko kwa hiyo mpango wenu na bade zako. Mungu hapo hayupo. Mungu ana pesa zote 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 unazohitaji. Praise the name of the Lord. So enda ukamwambie Mungu, ninataka pesa hii na hii, very specific, nataka hii na hii na hii, nifanye hivi na hivi na hivi na hivi. Hizo pesa leo nasikia Mungu akisema ziko na yeye. Ziko na yeye. Wapendwa, wanasema siko na yeye. Hizo pesa siko na yeye.
Imani isiyotikisika. Namalizia ili niwaite DG, na asante sana DG ya Gloria, leo mmevaa uniform ya black, mnasabu vizuri, nitawaachia mkuje mfanye matangazo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Miaka kadhaa iliyopita kazini yangu alikufa, sijui jina la kazini kusema la Kiswahili naitwa nani, binamu alikufa wa kiume, na akaacha mke na mtoto mmoja. Na baba yao alipokuwa anakufa alikuwa amemwachia shamba, sasa ligawie, sasa basi ningeingia kwa mke wake ambaye ameachwa. Lakini baada ya kama miaka 5 hivi yule mke akatoka na akaenda akaolewa kwingine, akapata mtoto na watu wengine wa familia nyingine. Na so ile familia ya baba yangu mdogo wakaanza kuongea vile sasa ile shamba si yake. Na siku moja nikamfuata yule mama nikamuuliza, mbona ulienda uache mtoto wako asipate urithi kule ambapo alizaliwa? Akaniambia hiyo shamba, na hajaokoka, aliniambia hiyo shamba ni ya mtoto wangu. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akasema huko huko wanaposema hivyo hivyo, hiyo shamba ni ya mtoto wangu. Unajua vile unawachanga mtu anaongea maneno yake kisha unaenda, lakini haujui yeye analenga wapi, haujui kulenga kwake ni wapi. Na so kama baada ya miaka 7 bado ako huko, lakini siku moja alitoka kule akaniambia, nilikwambia ile shamba ni yangu na ni ya mtoto wangu, itapatikana kwa mtoto wangu. Na huyu ni mtu hajaokoka. Alienda kwa ule mama mkwe wakati wa season, yani harvest, kule kufuna, wamefuna. Akaenda akamwambia, nipe chakula, mtoto wangu hana chakula. Mtoto wenu alimwambia nipe chakula mtoto wangu, nipe gawie mahindi, mtoto wenu hana chakula. Ule mama mkwe akakasirika. Akamwambia, si huyu mtoto aliachiwa shamba? Akamwambia, hujanionyesha. Akamwambia, enda ukalime ile shamba liko mahali fulani lote. Sasa hiyo shamba ambayo alikuwa ameambiwa aende akalime mahindi ili asiende mahindi tena, walikuwa wamegawiwa vijana watatu, mume wake na vijana wengine wawili. Wale wengine wawili wakienda kusikia, wakasikia amepewa rote. Wakasema ai, hapana, haiwezi kuwa namna hiyo, hawezi pewa rote. Sisi na unasikia sasa hayuko kwao, lakini mtoto wake amepewa. Kwa sababu na yeye alipoambiwa enda ukalime, alienda akalima shamba yote eka 15, aliweka watu huko wakalima yote. Walipomaliza kulima sasa, wale wengine vijana wakakuja wakasema, hapana, shamba ilikuwa yetu zote, mbona? Akawaambia, simuende mwambie mama, mimi sijasema kitu. So walipomwambia mama akasema, msinisumbue, endeni mtafute pesa mgawanye hiyo shamba mara tatu, kila mtu aweke toto yake kwa mfuko. Mtoto wake alipata shamba kwa njia hiyo, kwa sababu alisema hata nikienda hiyo shamba ni ya mtoto wangu, imani yangu iko ya kwamba mtoto wangu atapata urithi. Alijua ya kwamba ndani ya Mungu, hata kama, na by the way alikuwa akitaja Mungu, ananiambia Mungu hakuna. Wakikuyu wanasemanga Mungu halali. So walikuwa wakiniambia ai, kuna Mungu mbinguni halali. So hiyo shamba ni ya mtoto wangu, na ilifanyika hivyo kwa sababu kuna mama alilenga mahali. Mchana wa leo kataa kushika jambo lolote, shika hili jambo. Vyote unavyo ni za Mungu, zimetoka kwa Mungu, na chochote unachohitaji kiko ndani ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kila chochote ambacho unahitaji kiko ndani ya Mungu. Mtu asikwambie chochote, kiko ndani ya Mungu. Mungu anasema tunakataa kuwa nacho kwa sababu James anasema mnakataa kuwa kwa sababu hamuulizi, na mnapouliza mnauliza kwa ubaya. Lakini leo mimi nimetangaza nikasema chochote unachohitaji kiko ndani ya Mungu. Inamisha uso wako tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu yetu sisi watu wako ndani ya nyumba hii, ya kwamba wote ambao wamesikia sauti hii ukawasaidie Bwana, wakawa na imani ambayo itasimama na kulenga wewe, kwa sababu tulitoka kwako na vitu zote ambazo tunahitaji katika uhai huu. Na kwa hivyo naomba ya kwamba Bwana, masikio yetu na mioyo yetu ikafunguke kuelewa ya kwamba unaweza na uwezo uko mikononi wako ya kutupatia vyote ambavyo tunahitaji kutoka kwako. Na naamini ya kwamba wote ambao Bwana haswa katika hali ya pesa, wana pesa wanahitaji kutoka kwako, umesifungua leo katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba miradi imefunguka na maisha yetu yanaenda kubadilika Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu tunaamini ya kwamba wewe ndio mwamba wetu na mkombozi wetu. Tunakuinua na tunakusifu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kushukuru. Na kanisa la Mungu likaseme amen, amen, amen. Bwana awabariki sana. Gloria, Karibu ukafanya matangazo.